Na ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club Pablo Franco ametetea uamuzi wake wa kucheza bila striker halisi katika mchezo wao wa Jumatano iliyopita dhidi ya Kagera Sugar, mfumo ambao umekuwa ukitumiwa sana na kocha wa Manchester City ya England, akimaanisha Pep Guardiola. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia usisahau hapa YouTube tukiwa tunaenda kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa tunaambiwa yale ambayo yanaendelea pale Msimbazi kuhusiana na mifumo ya kocha Pablo Franco. Yeye amejitetea kutoka kwa kocha mwenzake ambaye anainoa klabu ya Manchester City, nikimzungumzia Pep Guardiola. Katika mchezo huo wa Jumatano iliyopita, Simba hawakuanza na striker yoyote kwa asili huku wakianza na viungo sita ambao ni Sadio Kanouté, Rally Bwalya, Clatous Chota Chama, Pep Ousmane Sakho na Mzamiru Yassin, huku Bernard Morrison naye alikuwa akicheza kama mshambuliaji. Sasa Guardiola anamwita Guardiola alianza kuwa maarufu kutumia mfumo huo wa striker kivuli akiwa na kikosi cha Barcelona ya Hispania. Sasa akizungumza na Talent Online TV, kocha Pablo alisema, kama kocha wajibu wangu mkubwa ni kutafuta suluhisho ambalo inapotokea kunapitia changamoto fulani basi tunaitumia hiyo. Kama anasema, kabla ya mchezo tunapitia changamoto fulani. Kabla ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar hatukuweza kufunga bao lolote kwa dakika 180 za michezo miwili mfululizo iliyopita, na niliamini tulipaswa kufanya maamuzi ya tofauti. Na haya ni yale ambayo ameweza kuzungumza. Anasema hapo ndipo tulikuja na wazo la kutumia namba 9 kivuli kwa kujaza viungo wengi na kumtumia Morrison kama striker wetu. Kila mmoja ni shuhuda kuwa kwa kiasi fulani tulifanikiwa kutengeneza nafasi, lakini kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kupata bao. Anasema yote kwa yote, kwa sasa tunapaswa kuangalia mbele na kurejesha hali yetu ya kujiamini ili kuwapa fursa mashabiki wetu. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Pablo Franco, kocha wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Mimi niseme kufikia hapo nitamatishe, sina la ziada. Endapo bado hujatufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube, tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, kwa habari za michezo na burudani zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa, halikadhalika kunako za kimataifa. Usikose kupitia hapa YouTube channel yetu ambayo ni Talent Online TV. Ni muda huu au muda ule, basi ni masaa 24 siku 7 za wiki, utakuwa unapata update za michezo na burudani. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, na niseme tu kwaheri.